Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Na kushukuru sana kwa kuichagua hii kwa sehemu yako pendwa ya kupata habari za kimichezo na burudani zile ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikuombe na nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa ambapo zinakuwa zimepandishwa hewani. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye uwanja wa comment, kushare pamoja na kulike. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu wewe ambaye umeendelea kuungana nami, hizi ni habari za kimichezo kutokea ndani ya viwanja mbalimbali na habari zile ambazo zimeweza kutokea katika viwanja hivyo, tukianzia katika timu ya Da Young Africans ambapo afisa habari na mawasiliano wa timu hiyo, semaji la Young Africans Sports Club Ali Kamwe amewaacha mashabiki zake kwenye mshangao baada ya kuweka wazi kuwa alishawahi kuitwa Wasafi FM ili akafanye kazi, ambapo kwa maelekezo ya Ali Kamwe anasema wakati alivyokuwa Azam alipigiwa simu na Diamond Platnumz ili wakutane, ambapo baada ya kuonana alishangaa anapewa bahasha ambapo ndani yake kulikuwa na pesa. Sasa alivyorudi nyumbani alishangaa sana baada ya kuona kibunda hicho, ambapo akiangalia Yanga Sports Club inamhitaji na huku Wasafi nayo wakimhitaji, ila pesa hizo wala hakuzitumia, hivyo ilimbidi azirudishe na baadaye ajiunge na Yanga Sports Club, maana pesa alizoahidiwa na Yanga ni kubwa kuzidi zile alizopewa na Diamond. Na kutokea kule katika klabu ya Singida Black Stars ambapo timu hiyo imefika makubaliano ya awali ya kumwajiri kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems kuwa kocha mkuu wa timu hiyo msimu wa mwaka 2024-25. Kwa sasa kocha Aussems anaendelea na zoezi la usajili kwa ushirikiano wa management ya klabu hiyo. Mchezaji wa Simba Aubin Kramo ameongeza mkataba wa mwaka mmoja zaidi na ule wa awali uliokuwa unaishia mwaka 2025, na sasa baada ya kuongeza mkataba wa pili mmoja utaendelea kuwepo Simba Sports Club hadi mwaka 2026. Itakumbukwa kuwa mchezaji huyu hajawahi kucheza mchezo wowote wa kimashindano toka ajiunge na Simba Sports Club kutokana na sababu za kimajeraha. Kramo kwa sasa ameshapona majeraha yake na yupo tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa sasa Kramo ni usajili ambao hakutumika kutokana na majeraha. Taarifa za ndani kutoka katika klabu ya Simba zinaeleza kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba wamelizia uamuzi wa rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo kuwataka waachie ngazi. Hadi sasa wajumbe wote wamejiuzuru. Kama mambo yataenda sawa, kesho au kesho kutwa Barbara Gonzalez atatangazwa kuwa mwenyekiti mkuu CEO anatafutwa. Simu hizo amewapigia wajumbe wa upande wake pekee, kwani ndio ana uwezo wa kufanya uamuzi, huku kwa upande wa klabu viongozi walioapishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wanaendelea na majukumu yao kama kawaida, kimesema chanzo hicho. Wajumbe hao wa bodi waliokuwa chini ya mwenyekiti Salumu Abdalla Try Again ni Dr. Rafael Chageni, Hamza Johari, Zulfikar Chandoo na Rashidi Shangazi. Hawa ni bodi ya wajumbe walio chini ya mwenyekiti Salum Ahmed Try Again, ni hao ambao wameweza kutajwa hapo chini. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu na wewe ambaye umeendelea kunifuatilia, nikushukuru sana sana sana. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila aina ya taarifa pale tu ambapo zinakuwa zimepandishwa hewani. Nikushukuru sana kwa muda wako kuendelea kuungana nami. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe, kushare, like na kucomment, kunaandika ujumbe wako mfupi kutokana na hizi habari ambazo umeweza kuzipokea kutoka katika kifaa ambacho unatupata kwa uzuri kabisa. Nikutakia siku njema, asante kwa kuungana nami. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri bora zaidi kutoka katika chaneli yako ipendwa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, nikutakia siku njema, bye bye.